Tulisema ya kwamba majira ya Mungu yakifika,
We say that when the time and seasons of the Lord are here, the Lord always opens doors.
Mungu hufungua milango. Amen, ni majira yangu.
Amen. It's my season.
Tulisema majira ya Mungu akifika,
We said when the seasons and times of God are here,
Mungu hufungua milango.
the Lord always opens the doors.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu
Receive all the glory and honor.
na heshima. Nguvu zina wewe.
Power is with you.
Majira ya Mungu yakifika,
When the seasons and times of God are here,
Mungu hufungua milango.
the Lord always opens doors.
Naomba tuanzie mahali tuliachia.
Let us start from where we left.
Kitabu cha Ufunuo mlango wake wa 3.
The book of Revelation chapter 3.
Ufunuo mlango wa 3
The book of Revelation chapter 3,
mstari wake ule wa 8.
as from verse 8.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Yes.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa.
Soma.
Nitasoma Ufunuo 3 mstari wa 8.
Yes. Naam.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Asante.
Thank you.
Anasema Mungu wa mbinguni wakati Yohana akiwa kwa kisiwa cha Patmo,
He's saying the Lord of heaven, while John was in the world of Patmos, Jesus was speaking to him because of the church.
Yesu anasema na yeye kwa ajili ya kanisa, ninayajua matendo yako.
I know your deeds.
Anajua matendo. Mlango wa mstari wa 8 tu.
He knows your deeds. Verse 8.
Mstari wa 8.
We are only reading verse 8.
Wa 8, wa 9 hapana, 8 tu.
Nitasoma.
Yes.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Naam. Naam.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Asante.
Thank you.
Anayajua matendo yetu.
He knows our deeds.
Anajua unyonge wetu.
He knows our weakness.
Anajua udhaifu wetu.
He knows our weaknesses.
Lakini kwa sababu ya hiyo anasema nimekufungulia mlango ambao hakuna awezaye kuufunga.
But because of that, he has said he has opened a door for you that no one can shut that door.
Majira ya Mungu akifungua hakuna wa kufunga.
When the seasons of God, when he opened the doors, no one can close it.
Wanadamu akifunga watu watafungua.
When the human being closes the door, people will open it.
Tumeona watu wakiwa na madeni, deni ya benki, deni ya chama, lakini auctioneer wakija wakiwa na barua ya kutoka kotini ambayo inawalau kufanya chochote, wakiwa na askari, hata kama umefunga mlango unaweza vunjwa.
We have seen people with so much debts. The debts in the bank, debts with the chama. But when the auctioneers come, when they have a letter from the courts that it is allowing them to do whatever they want, being with the policemen, even if you have closed the door, the door will be broken.
Tumeona watu wakipangisha nyumba, alafu kwa bahati mbaya wanachelewa kulipa rent, deni inakuwa kubwa, alafu wanajifanya kama kujitetea, wanafunga mlango, vitu viko ndani, lakini mwenye nyumba anavunja mlango, anatoa vitu ndani, anaviweka store na anaweka kufuli nyingine, na ile nyumba anapatia mtu mwingine.
We have seen people renting houses, and maybe by bad luck, they delayed in paying their rent. The debts increase, and then they pretend to work. They just close the door. The things are in the shop maybe, but the owner of the house, he breaks the door, he takes everything in the house, and he puts them in the store. And he puts another padlock, and that house, he gives it to other person.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Ana uwezo, nyumba ni yake.
He has the power because the house is his.
Kwa sababu gani?
Why is you are just a You are living with agreement.
Wewe ni mteja, Unaishi kwa mkataba. Ukikosea mkataba, anaweza fanya chochote.
When you go against the agreement, he can do whatever he can do.
Na Yesu anasema akiwa mbinguni, kwa sababu najua matendo yako, kwa sababu najua majira yako, najua tabia zako, najua mwenendo wako, najua moyo wako, najua akili yako, najua maisha yako, najua mwenendo wako, najua maombi yako, najua ibada unaonifanyia.
And Jesus is saying while he's in heaven, because I know your deeds, because I know your seasons, because I know your habits, because I know your ways, because I know your heart, because I know your mind, I know your life, I know your ways, I know your prayers, I know your service, the service that you're doing to me.
Nimekufungulia mlango, na huo mlango hakuna atakayefunga.
I have opened a door for you, and that door, no one can close it.
Hakuna atakayefunga.
No one can close it.
Amefungua mlango.
He has opened a door.
Naomba mwezi wa 5 kabla hujaisha, Mungu akufungulie mlango mahali katika jina la Yesu.
I pray that in the fifth month, before the fifth month ends, may the Lord open a door for you somewhere. In the mighty name of Jesus.
Mlango uliofunguliwa na Mungu, number 1, una majibu ya mtu, una majibu.
A door that has been closed by the Lord. The first thing, it has the answers of somebody. It has answers.
Mlango uliofunguliwa na Mungu uko na majibu.
A door that the Lord has opened, it has answers.
Mlango wa Mungu una majibu ya chochote ambacho watu wanataka.
A door that the Lord has opened, it has an answer of anything that people want, anything that you want.
Chochote unahitaji, akifungua umepata majibu.
When he opens the doors, you have gotten the answer.
Ndio maana akasema katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7, Yesu akasema hivi, aombaye hupewa, atafutaye huona, naye anayebisha atafunguliwa.
And that's why he said in the book of Matthew, in the book of Matthew 7, as from verse 7, and Jesus said this, whoever who prays will receive, whoever who looks for it will find it, and whoever knocks, the door will be open for them.
Kumbe kuna watu wanaomba wapewe, na kuna watu wanatafuta waone.
So there are people who pray so that they may be given something, and there are people who are looking for things that they may see.
Kama Tomaso.
Just as Thomas
Tomaso hakutaka kupewa.
did not want to be given. No.
Tomaso alitaka kuona.
Thomas wanted to see with his eyes, because he said, I have to touch the mark, the scars on his hand, and that is when I will believe.
Maana alisema, mimi mpaka niguse alama za mikono yake ndio nitaamini. Hakutaka afunguliwe.
He did not want the door to be opened. No.
Hakutaka apatiwe.
He did not want him to be given to. No.
Alitaka kuona na akapatiwa kuona.
He wanted to see. And he was given to see.
Lakini Petero akiwa gerezani, akiwa kwa gereza, maombi yake yalikuwa tofauti.
But Peter, while he was in the prison, his prayers are very different.
Alitaka kufunguliwa atoke gerezani.
He wanted to be delivered. He may come out of the prison.
Na wakati kanisa linaomba, hawakuomba waone, waliomba Petero afunguliwe atoke gerezani.
And while the church was praying, they did not pray. They prayed come out of the prison.
Ndiye Yesu akasema abishaye atafunguliwa.
And that's why Jesus said, whoever knocks the door will get it.
Na kanisa lilivyojua ya kwamba Mungu ana majira kila kitu, ana majira kufungua, ana majira watu kuona, ana majira watu kupewa,
And the church when he knew that the Lord, He always has the seasons of everything, the seasons of opening doors, the seasons of people to see, he has the seasons of people to be given.
ana majira ya watu kuona.
He has the season of season to people for what the church knew.
Kanisa lilipojua likamuita Bwana kwa sababu ya Petero akiwa gerezani.
They call upon the name of the Lord because of Peter while he was in prison, and the Lord had it.
Mungu akasikia, Petero akafunguliwa.
And Peter, he came out of the prison.
Kwa nini alifunguliwa?
Why did he come out of the prison?
Kanisa walibisha hodi, walibisha hodi kwa malango ya mbinguni ili malango ya duniani yafunguliwe.
Because the church knocked the door. The church knocked the door. They knocked in the doors of heaven so that the doors of earth could be opened.
Kwenye majira ya Mungu, Mungu akifungua mlango kuna majibu ya watu.
So in the seasons of God, when the Lord opens the door, there are the answers of people.
Yusufu akamwambia Farao katika kitabu cha Mwanzo, sio mimi, lakini Mungu atampa Farao majibu ya amani.
And Joseph told Pharaoh in the book of Genesis, it is not me, but the Lord. He will give Pharaoh answers of peace.
Hey. Majibu ya amani.
Answers of peace.
Kuna majibu yasiyo ya amani, lakini kuna majibu ya amani.
Answers that are not of peace, but they are answers that are peace.
Yusufu alijua wanadamu wamejibu Farao, hajapata amani.
Joseph knew human beings have answered Pharaoh. He has not found peace.
Waganga wametoa majibu, hajapata amani.
The witch doctors have given answers, but he has not found peace.
Kwenye kitabu cha Mwanzo Yusufu akasema Mungu atampa Farao majibu ya amani.
In the book of Genesis, and Joseph said, the Lord is going to give Pharaoh the answers of peace.
Na ndio maana mwaka jana Bwana akasema nasi mwaka wa majibu.
And that's why last year, the Lord spoke to us in the answers of the year of answers.
Mwanzo 41:16
In the book of Genesis chapter 41 verse 16.
inasema hivi, Yusufu akamwambia Farao, si mimi nitampa Farao majibu.
This is what the Bible says.
Si mimi nitampa Farao majibu ya amani. Twende mstari wa 17.
Verse 17.
Farao akamwambia Yusufu, okay, sio pale umeleta, hebu rudi nyuma. Wastahili Adonai.
You are worthy, Adonai.
Sema Baba, nipe majibu yangu leo
Declare that, Father, give me my answers today.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord.
Asante Adonai.
Thank you, Adonai.
Sema Baba, nipe majibu yangu leo
Declare that, Father, give me my answers today.
kwenye majira haya,
In these seasons,
nipe majibu,
give me my answers.
nipe majibu,
Give me my answers.
nipe majibu.
Give me my answers.
Sema Baba, mfalme wa utukufu, uliyeziumba mbingu na nchi,
Declare that, Father, the King of glory, the one who created the heavens and the earth,
asili yako ni majibu.
your nature is of answers.
Asili yako Mungu ni majibu
Your nature, Lord, is a nature of answers.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwenye majira ya Mungu,
In the seasons of God,
Mungu huleta majibu
the Lord always brings answers.
katika jina la Bwana.
In the mighty name of the Lord.
Anzia mstari wake wa 10 pale.
Starts from verse 7.
Hebu tusomee msomaji kuanzia 10.
Mwanzo 41 mstari wa 10.
Yes.
Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa maaskari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu wakamwita Yusufu, wakampeleka upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Yes.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kunifasiri.
Yes.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Ndiyo, si mimi.
It is not I, but the Lord
Mungu atampa nani? Farao majibu ya amani.
will give Pharaoh the answers of peace, because he has had a dream and he has not found answer.
Maana ameota ndoto na amekosa majibu. Lakini Yusufu akamwambia sio mimi.
But Joseph told me it is not I.
Kwenye majira ya Mungu akifungua mlango unapata majibu katika jina la Bwana.
In the seasons of God, when he opens doors, you will have your answer. In the mighty name of the Lord.
This year Mungu akupatie kitu.
This year may the Lord give you I declare that the Lord will give you something.
Natangaza Bwana akupatie kitu. Sijui watu wamesema nini.
I don't know what people have talked about, but when the Lord speaks at once, when he speaks at once, he gives you the answers of years, 40 years that in the mighty blood of the Lamb.
Na Mungu akiongea mara moja, akiongea mara moja anakupatia majibu ya miaka zaidi ya 20 iliyo mbele katika damu ya mwana kondoo. Naomba usiku wa leo Bwana kwenye majira yake akupatie majibu, afungue mlango na kupatia majibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
I pray that may the Lord in his own season, that may give you something, that may open the door, and may give you answers in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord.
Haijalishi wamesema nini, Mungu akiongea tabasamu inakuja.
It doesn't matter what comes to you, but when the Lord speaks, that joy comes to you.
Mungu akiongea kicheko kinakuja katika damu ya mwana kondoo.
When the Lord speaks, laughter comes to you. In the mighty blood of the Lord, shout hallelujah.
Sema haleluya. Majira ya Mungu.
The seasons of God.
Sema Bwana, nahitaji majira yako.
Declare that, Father, I need your seasons.
Mungu, nahitaji majira yako
Lord, I need your seasons.
katika jina la Bwana.
In the mighty name of the Lord.
Sema Baba,
Declare that, Father,
uliyeziumba mbingu na nchi,
the one who created the heavens and the earth,
naomba majibu
I pray for your answers.
kwenye majira yako, ninaomba majibu
In your seasons, I pray for answers.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord.
Sema Baba, ulichobariki wewe
Declare that, Father, whatever that you blessed, there is no one can curse it.
hakuna wa kulaani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus of Nazareth.
Wastahili Adonai.
You are worthy, Adonai.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.
Wakorinto 9,
The book of Corinthians,
Wakorinto wa pili 9:15.
the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 15.
Inasema, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Subiri kidogo. Wastahili Adonai.
You are worthy, Adonai.
Pokea utukufu Mesaya.
Receive all the glory, Messiah.
Heshima na adhama nakupa.
Glory and honor I give unto you.
Paulo anasema Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake.
Paul is saying, let the Lord be praised.
Malizia sehemu ya B, twende mstari mlango mwingine.
Wakorintho 9:15, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Asante. Twende 16 mstari wa Korinto wa kwanza 16 mstari wa 9.
Let us go to this 1 Corinthians 16 verse 9.
Ukisikia neno kipawa inaongea kuhusu Kristo.
If you hear about a gift speaking about Jesus Christ, it is speaking about Jesus Christ.
Inaongea kuhusu Kristo Yesu. Ya kwamba Mungu ashukuriwe kwa kipawa chake.
That let praise be to God because of his gift.
Hatuwezi kushukuru jinsi ipasavyo.
We cannot give thanks the way we are supposed to.
Yaani tunaweza mshukuru Mungu, lakini bado hatuwezi fikia jinsi inapasa kumshukuru Kristo Yesu.
Yes, we can give thanks to God, but still we cannot give thanks the way we are supposed to give thanks to Christ Jesus.
Ndiye aliyesema ninafungua mlango, hakuna aweze kufunga.
He's the one who said, I am opening a door and no one can close that door.
Maana Mungu amemtoa Kristo kama kipawa.
Because the Lord has given Jesus Christ as a gift.
Tunajua kipawa kina maana nyingi.
We know a gift, it has so many meanings.
Zawadi inaitwa kipawa,
A gift is called a gift.
na kuna kipawa cha michezo,
And also there is a gift that of talent.
kama vile mkimbiaji ni kipawa.
Maybe if you are a good athletic, it is a gift.
Kuna watu wanajua kusonga hawajasomea, ni kipawa.
There are people who can do good work. They have not gone to school. That is a gift that is.
Kuna watu walijikuta ni watangazaji hata akiwa primary.
There are people who found themselves, they are journalists. While even they were in primary school, they are journalists that he used to copy them.
Kuna watangazaji alikuwa anawaiga, anawaiga sauti kama yao.
He used to copy their voice.
Nimeona siku moja mtoto mmoja ameitwa Citizen, anaongea kama Jeff Koinange.
I have seen one day a young, he was called to Citizen TV. He was speaking as Jeff Koinange.
Ile mtoto ako primary, lakini ako na kipawa cha utangazaji.
That child is in primary school, but he has a gift of being a journalist.
Na kwa sababu kipawa alichonacho kikampelekea kuona watu ambao anataka kuwa kama wao, akaiga sauti zao, akaiga mtembeo wao, vile wanaanza, vile wanamaliza.
And because of the gift that he has, it has made him to go and see people that he will like. And then he copied their voice. And then he copied how they walk, the way they start, the way they finish their talk.
Na Yesu Kristo ametolewa kama kipawa, kipawa cha Mungu ambacho kimetulipia gharama, ambacho kimetutoa katika dhambi, ambacho kimetukomboa, ambacho kina nguvu ya kuponya.
And that's why Jesus Christ has been given as a gift from God, a gift that has paid a good price for us, a gift that has taken out of sin, a gift that has delivered us, a gift that has the power to heal.
Kuna watu wana vipawa vya kukimbia, yani si kwa sababu anafanya mazoezi, ako na kipawa.
There are people who have a gift of running. It is not because they are working out, they have a gift.
Na kwa sababu ana kipawa, hata kwenye mazoezi asukumu na mtu kufanya mazoezi, maana ni kipawa kinamsukuma.
And because they have a gift, even in their exercise, no one forces them to do exercise because it is a gift. It is pushing them.
Na Yesu Kristo kama kipawa alijisukuma, akaja duniani, akazaliwa kama mwanadamu, akajisukuma, akaenda msalabani, akajisukuma, akaenda kaburini, akajisukuma, akatoka kaburini na funguo za mamlaka, akasema nimepatiwa funguo za mbinguni, za mbinguni na za duniani.
And Jesus Christ, just the way he is a gift, he just pushed himself and he came to the world. And he was born as a human being. And he pushed himself. And he went on the cross. And he pushed himself. And he went to the grave. And he pushed himself. And he came out of the grave. And with the key of God. And he said, I've been given the in the heaven, in on of the heaven and on the earth.
Chochote mtakachofunga
Whatever that we bound Here on earth, it will be bound in heaven.
hapa Hapa duniani mbinguni kimefungwa. Chochote mnafungua hapa mbinguni kimefunguliwa.
Anything that you lose on earth, it is loose in heaven.
Maana funguo nimewapatia.
Because the key I have given unto you, and he has given us the key.
Akatupatia funguo. Kuna milango Yesu Kristo anasema, akamwambia Petero, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda.
They adore Jesus Christ and he told Peter, over this rock I will build my church, and the gate of hell will not prevail.
Maana kuna funguo.
Because he has the key.
Akifungua hakuna kufunga, na akifunga hakuna kufungua.
When he opens the door, there is no one can shut the door. And when he closes the door, there is no one who can open the door.
Naomba hii wiki kabla haijaisha, katika jina la Bwana majeshi, ghafla pinifu, kama vile mvua inanyeshaga bila taarifa, kuna watu wanatendewa kitu bila taarifa.
I pray that this week, before the weekend, in the mighty name of Jesus, suddenly, the way it rains, without any there are people the Lord is doing something without any there is a door that is opening without any answer that you are receiving without any information.
Kuna mlango unafunguka bila taarifa. Kuna majibu unapokea bila taarifa. Kuna wimbo unakuja bila taarifa.
A song that is without any they will see you singing.
Wataona unaimba, wataona unaimba.
They will see you singing.
Hiyo haihitaji keyboardist, hiyo haihitaji mtu wa guitar, hiyo haihitaji microphone, hiyo haihitaji amplifier, hiyo haihitaji mixer.
I did not need a piano. They do not need a microphone. They do not need a amplifier. They don't need their mixture. No.
Inahitaji sauti peke yake.
Their voice alone.
Watu watasema ni Bwana ametenda.
The people will say, it is the Lord who has done it.
Kama mtu mmoja aliulizwa, tunajua ulikuwa kipofu, tuambie vile alikuponya.
And one person was asked, we know you are blind. Tell us how he healed you.
Jamaa akasema, kitu kimoja najua ni hiki, mimi nilikuwa kipofu, sasa ninaona.
And the man said, one thing I know is this. I was blind, and right now I can see.
Wimbo wake huo, akasema naona.
That is because of and I can see.
Naomba watu wakilala, ukiamka maisha yanabadilika, maisha yanabadilika.
I pray that when people sleep, when you wake up, life is changing. Your life is changing.
Natangaza ya kwamba watu wakiamka waulize ni nyumba yako ama ni ya jirani, hii gari nimekodisha ama ni ya kwenu, hii nyumba umenunua ama umeachiwa.
I pray and I pray. People get up. I will ask, is that your house? Or is the house of your neighbor? This car that you or is your car? This house that you bought, or you have been given.
Sema power.
Now power.
Sema ni mimi.
Declare is me.
Kama nitakosa mtu kanisani nipate mtu kwa mtandao.
If I will not find anyone in the church, let me get it, the person in the internet.
Sema ni mimi. Sema ni mimi.
Just declare is me.
Naomba nikikosa mtu kanisani nipate mtu kwa mtandao ambaye anasema
And if I miss somebody in the church, I find them in the internet. That will say,
Mungu akifungua kuna majibu ndani.
when the Lord opened the doors, there are the answers in it.
Bwana alete majibu.
May the Lord bring an answer.
Majibu ya amani.
The answers of peace.
Kitabu cha Yohana 9:25.
In the book of John chapter 9:25.
Basi yule mtu akajibu, sema akajibu, sema nitawajibu.
And that person answered, I will answer them.
Yule mtu akajibu ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu, sasa hey, ana mambo mengi.
He does not have so much words.
Anasema
He's saying, he just knows one thing.
anajua jambo moja. Mimi kile najua, nilikuwa sina nyumba, sasa nimejenga.
I pray and I did not have a house, and right now I build a house.
Nilikuwa sina mchumba, na wakaribisha harusi Disemba.
I did not have a spouse. I am welcoming you in my wedding.
Nilikuwa sina mchumba, harusi mwaka kesho mwezi wa 4.
I did not have a spouse. I am calling you for a wedding.
Natangaza katika damu ya mwana kondoo ya kwamba kabla mwaka hujaisha, kuna watu watakuwa kwa ndoa, kuna watu watakuwa kwa ndoa, kuna watu watakuwa kwa ndoa, kuna watu watakuwa na ndoa, kuna watu watakuwa na biashara, kuna watu watakuwa wameoa, kuna mtu atakuwa ameolewa.
I declare that in the before the year ends, the power people will be married. Be their marriage. People will have marriages. The people will have business. People will be married. People will be married.
Sema power.
Power.
Sema power.
Hey! The power. Hey!
Majira ya Mungu akifungua mlango kuna majibu.
When the seasons of God, when He opens a door, there are answers.
Jamaa alifunguliwa mlango wa macho akaona.
And that man, all the doors of him was open, and he started seeing.
Wanamuuliza, huyu jamaa aliyekuombea ni mwenye dhambi?
And they're asking him, the one who prayed for you, is he a sinner?
Kuna watu watakwambia yule apostoli anatumia madawa, yule apostoli hatumii nguvu za Mungu.
There are people who tell you this. Apostle is using charms. That apostle, he does not use the power of the Lord.
Waambie kile najua, nilikuwa navaa mitumba, leo navaa ready made.
Just tell them what I know. I was wearing, and today I'm putting on red.
Kile najua, nilikuwa naishi bed sita, niko na 4 bedroom, 3 bedroom.
What I know, I was living in a bed, and now I am in 3 bedrooms.
Ayayaya, waambie kile najua, nimejengea my dad, nimejengea my mom, nimejengea my grandfather, my grandmother, my uncle.
Yeah. Just what I know. I have built for my father. I have built for my mom. I built for my grandfather. I built for my grandmother. I built for my uncle.
Nasomesha mtoto wako.
I am taking care of power.
Sema power.
Ameniweka huru. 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 Amekuweka huru. Atakuweka huru. Atakuweka huru. Ameniweka huru. Atakuweka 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 huru. Wapi kelele ya washindi walio tayari kuweko? Hey, hey, hey. Rika kaka kaka kaka. Waya! Watu walio tayari kuweko huru siku. Hey! Ameniweka huru. Ameniweka huru. Ndani ya huduma. Amekuweka huru. Amekuweka huru. Sasa na wewe imba. Sasa na wewe cheza. Sasa na wewe ruka. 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 Wapi kelele? Hebu cheka kidogo, cheka. Hebu cheka kwa sauti. Nataka kusikia watu wanacheka. Watu wakiwekwa huru wanacheka. Watu wacheke bwana. Twende. Ameniweka huru. Amekuweka huru. Atakuweka huru. Atawaweka huru hao watoto wako. Atawaweka huru na hao wote leo. Atawaweka huru na watoto wako. Wapi kelele? Twende. Sioni watu wana dance. Hayaya. Uliye nyumbani, imba na sisi, kwa sababu Mungu akifungua milango analeta majibu. Hey. Cheza staili yako tu kama mtu uliyewekwa huru. Staili yako. Wacha nijaribu yangu nione. Sioni watu nyumbani wakiruka. Praise and worship tafadhali. Tunaruka. Ay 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 ay. Wapi kelele? Atakuweka huru. Atakuweka huru. Atakuweka huru.
Atakuweka huru.
Ameniweka, weka, ameniweka,
Weka huru.
ameniweka,
Weka huru.
ameniweka,
Ameniweka huru.
ameniweka,
Ameniweka huru.
ameniweka,
Mimi na nyumba yangu Yesu.
ameniweka,
Ameniweka huru Bwana.
ameniweka,
Ameniweka huru.
ameniweka,
Ameniweka huru.
ameniweka,
Mimi na watoto wangu Yesu.
ameniweka,
Mimi na huduma yangu Bwana.
ameniweka,
Ameniweka huru.
ameniweka,
Ameniweka huru.
ameniweka,
Ameniweka huru.
ameniweka,
Atakuweka huru Yesu.
ameniweka,
Atakuweka huru Bwana.
ameniweka,
Atakuweka huru Yesu.
Wapi kelele? Wapi kelele kwa Yesu? Sema haleluya.
Hallelujah!
Natangaza ya kwamba barua uliyotuma na application, Mungu afungue mlango ikuletee majibu ya kutafuta passport, ya kutafuta visa, ya kutafuta air ticket yako.
I declare that and the one who sent us, may the Lord open doors and may bring to you answers, the answers to look for passport, the answers to look for visa, the answer to pay for your ticket.
Natangaza majibu, majibu ya mema, si ya mabaya.
I pray for answers. I declare the answer and not the answer of bad.
Jamaa akasema nilikuwa kipofu, sasa ninaona.
And that man said, I was blind, now I can see.
Natangaza leo Bwana akupe majibu ili utawajibu wakati wanauliza, wamekuja kukujaribu, lakini Mungu wako akupatie majibu, akupatie majibu.
I declare that today, may the Lord give you answers. The way you're going to what they have come at your God. May He give you answers. May He give you answers.
Sema power.
Shout power.
Tafuta wawili, wapatie tano tena, wapatie tano, wapatie tano, waambie Mungu amenipa majibu.
Look for 2 or 3 people and give them a high five. Give them a high five. And tell them,
Usigonge watu. Mungu amenipa majibu.
the Lord has given me answers.
Patia, akisha umegusa mtu
Make sure you have given high five to somebody.
uliye nyumbani.
The one who is at home.
Kama una mtu kupatia high five, gonga hicho kiti, gonga hiyo meza, gonga sahani, gonga kikombe, gonga meza ulio nayo mbele.
If you don't have somebody to give a high five, hit up that table, tap that plate, tap that chair, tap that table that you have.
Patia, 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 patia.
Give them a high five, give them a high five.
Wamama walio na mimba, patie mtoto high five.
The women who give the child a high five.
Kwa tumbo nataka mapacha, gonga mikono mara mbili kwamba ni watu wawili.
You hand and tap that that they are
Sema power, power, power.
power, power, power.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu tusome sote wale tumo kanisani.
Let us read the scriptures, the ones we are.
Anza Yohana 9:25. Yeye hakuwa na maswali, alikuwa na majibu.
He did not have any questions. He just had answers.
Watu waliofunguliwa mlango hawanaga maswali, wamejaa majibu.
The people when the door of open, they don't have questions. They are full of answers.
Yusufu mlango ulipofunguliwa akatoka gerezani.
And Joseph, when the door was opened, when he came out of the prison, the Lord did not give him the questions to ask Pharaoh.
Mungu hakumpa maswali ya kuuliza Farao, alimpa majibu ya Farao.
He gave him the answers of Pharaoh.
Hey, hey, hey.
Hey, hey, hey.
Wakati wanasema huyu Apostle David Murwa unamwaminije ni Mungu anamtumia?
While they are saying, Apostle, how do you believe that the Lord uses?
Waambie kile najua, nilikuwa sina mtoto, niko na mtoto.
Just tell them what I know. I did not have a child and now I have a child.
Sina ndoa, niko na ndoa.
I did not have a marriage, I have a marriage.
Sina biashara na biashara.
I did not have a business, right now I have a business.
Waambie nilikuwa navaa mitumba, leo navaa ready made.
Tell them I used to wear second hand. Right now I put on ready-made clothes.
Nilikuwa na simu ya kufunga na blada, leo natembea na tablet na tablet.
I had a phone that I tied with a belt. Today I am walking with a tablet.
Hey, tablet ndio simu, tablet ndio Bible, tablet ndio notebook.
I am walking with my tablet. Tablet is receive, receive, receive.
Pokea, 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 pokea. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Wanasema unaamini hiyo miujiza?
They are saying, how do you believe those miracles?
Tuliona juzi Mombasa tarehe 10 mwezi wa 5, watu wanaacha crutches.
We saw just the other day in Mombasa, the 10th of May, people were doing away with the crutches while they are asking you, how do you believe it is
Wakati wanakuuliza unaaminije ni nguvu za Mungu?
Waambie kile najua.
Of God. Tell them what I know.
Watu wanakuja na crutches, wanatoka bila crutches.
Are coming and they are coming out with they are coming out being healed.
Wanakuja walemavu, wanatoka ni wazima. Hey.
Hey.
Alala. Wanakuja hawana ndoa, wanatoka na ndoa.
Come out with no marriage, they come out with marriage.
Wakati wanakuuliza, hey,
While they're asking you,
hii biashara yako ni ya haki?
this business you're doing, is it the right business?
Waambie kile najua. Sikuwa na biashara, lakini kwa neema ya Mungu leo niko na biashara.
Tell them what I know, I didn't get but by the grace of God, today I have a business.
Unaielewa hauielewi?
You know it, you don't know.
Mimi nina biashara.
I have a business.
Unanielewa hunielewi?
You understand me?
Nimebarikiwa na Bwana.
I've been blessed by I've been blessed by shout power.
Nimebarikiwa na Bwana. Sema power. Hey. Katika jina la Yesu. Jamaa aliweko huru, maana mlango ulifunguliwa.
And that man was delivered because the door was open.
Leo naomba mlango ufunguliwe, majibu yakuje.
And so today pray that the answers would come.
Wakati wanauliza tumesikia harusi na tangazo, waambie kile najua, tarehe fulani nitakuwa naolewa.
While they are asking, we have heard a wedding being announced. What I know is that certain date I will be getting married.
Hiyo tu ndio najua.
That is what I know.
Hiyo tu ndio najua.
That is what I know.
Hiyo tu.
That is just what I know.
Wakati tumesikia unalipiwa mahari, tumefungua WhatsApp group,
We have heard that what is being paid for. You have opened our WhatsApp group.
waambie kile najua, nilikuwa sijalipiwa mahari, lakini tarehe fulani mahari yangu inalipwa.
Just tell them what I know. The dowry was not paid, but a certain dowry is being paid.
Sema amina.
Shout amen.
Ruka juu useme ndio, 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 ndio.
Yes, yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes, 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 yes.
Sema amina.
Shout amen.
Na kitu kimebadilika hapa kidogo, pengine ni keyboard na kitu imechange hapa kwa microphone. Labda ni wewe. Sema amina.
Shout amen.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Sema Baba,
Declare that, Father,
nachojua mimi,
what I know,
ebu makidore. Sema kumbe majira ya Mungu yako hivi.
just bite your finger and say, just bite your finger and ask yourself, is this how the seasons of God are?
Ebu makidore, majira ya Mungu kumbe yako hivi. Ebu tena sema kumbe majira ya Mungu anakuwa hivi.
Just bite your finger and ask yourself, is this how the seasons of God are?
Ebu makidore. Kumbe majira ya Mungu anakuwa hivi.
Is this how the seasons of God are?
Mungu akubariki mpaka wang'ate vidole.
The Lord bless you.
Mungu akubariki mpaka washinda kuongea.
The Lord bless you.
Mungu akubariki washinda kuongea.
The Lord bless you.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kama unaweza niwekea vile ilikuwa, unajua mimi niko sensitive sana. Change tu kidogo nishajua. Mungu akubariki mpaka wahame.
May the Lord bless you.
Akupatie mpaka wahame.
May the Lord give it in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo ali hai. Watu watahama.
People are going to shift.
Sikia hii.
Listen to this.
Tumesema Mungu, majira ya Mungu, Mungu anafungua nini?
We have said in the seasons of God, the Lord opened the doors.
Na akifungua mlango nini kinapatikana?
And when he opened the doors, what?
Kunapatikana nini?
The answers are found.
Majibu. Kwenye majira ya Mungu,
In the seasons of God,
Mungu hukupa uwezo wa kuandika maono yako.
the Lord always gives you the power to write your vision.
Mungu atakupatia nguvu
The Lord will give you the power
na uwezo wa kuandika maono.
to write your vision.
Na Mungu anatembea na watu wenye maono.
And the Lord walks with people who have vision.
Maono ni nini?
What is a vision?
Maono ni kile unataka kuwa.
A vision is what you want to become.
Kile unataka kuwa kesho.
Whatever that you want to become in tomorrow.
Maono.
A vision.
Kuna maono ya kuongea na Mungu.
There are visions of speaking to God
Akikwambia kile anataka ufanye,
when he tells you what you're supposed to do, where he is taking you,
mahali anakupeleka na vile anataka kufanya kwa maisha yako.
and what is he wants to do with your life, how he wants you to become a blessing to his people, to the family that you're born in, to the nation, to the church, and to the other nation.
Vile anataka uwe baraka kwa watu wake, kwa familia umezaliwa, kwa taifa, kwa kanisa na kwa mataifa. Lakini kuna maono yale uko nayo wewe, vile unataka kuwa.
But they are visions that you have you as yourself, the way you want to become.
Hana hakupewa maono ya kuwa na mtoto.
Hannah, he was not given a vision to have a child.
Yeye alikuwa na maono ya kupata mtoto.
He had a vision of getting a child.
Maono ya Hana nilikuwa apate mtoto.
The visions of Hannah, it was for her to have a child.
Maono ya Hana ilikuwa awe na mtoto.
The vision of Hannah, it was for her to have a child.
Ni yeye alikuwa na maono kuwa na mtoto.
It was her that wanted to have a vision of getting a child.
Maono ya Petero alikuwa awe mvuvi wa samaki.
The vision of Peter, it was for him to be a fisher of fish.
Alikuwa mvuvi wa samaki.
He was to become a fisher of fish.
Maono ya Petero
The visions of Peter,
alikuwa awe mvuvi wa samaki.
he was to become a fisherman.
Lakini maono ya Mungu
But the visions of God,
yakaingia kwa maono ya Petero, yakabadilisha maono ya Petero yakawa ya Mungu.
when it got into the mind of Peter, and it changed the vision of Peter, and it became the vision of God.
Lakini Petero alikuwa na maono yake, awe mvuvi,
But Peter had his own vision that he may become a fisherman, that he may become a fisherman.
awe mvuvi. Hata kwenye historia, kama kuna siku aliandika historia maisha yake, lazima kulikuwa na kipengele kinasema, maono yangu nilitaka niwe mvuvi, lakini maono ya Mungu akataka niwe mhubiri.
Even in the history, if there is a time and a day that he wrote an history of his life, there must be a portion that he said, my vision, I wanted to become a fisher, but the vision of God, he wanted me to become a preacher.
Majira ya Mungu yakifika, atakupatia uwezo wa kuandika maono yako.
When the seasons of God are here, he's going to give you a power to write down your vision.
Kuwa na ndoa ni maono yako ndani ya mtu.
Having a marriage, that is a vision. A vision that is inside of some.
Akifika umri fulani, anataka kuwa na familia, anataka kuwa na mwenzi.
When it gets to a certain age, they want to have a family. They want to have a companion.
Na akioa, maono kuwa yametimia, anakuwa na maono ya kuwa na watoto.
And when they are married, the visions have already been finished. They have a vision of having children.
Maono.
A vision.
Kuna watu wana maono kuwa na biashara.
There are people who have a vision of having a business.
Kuna watu wana maono ya kujenga.
There are people who have a vision of building houses.
Kuna mtu ana maono kurudi shuleni aongeze masomo, ama alipomaliza form 4 kwa ajili ya uchumi hakwenda kozi yote, lakini sasa bado ana maono ya kwamba Mungu akimfungulia njia, akipata pesa, anataka kuwa nurse, anataka kuwa mwalimu, anataka kuwa secretary, anataka kuwa mpishi, anataka kuwa mtangazaji, anataka kuwa engineer, anataka kuwa rubani wa ndege.
There is somebody who has a vision of going back to school that he may continue his studies. Or maybe when he did the form 4, because of the economy, he did not do any course. But right now, they are still having the vision that when the Lord opened the doors, when they get money, they want to become a nurse, they want to become a teacher, they want to become a secretary, they want to become a chef, they want to become a journalist, they want to become an engineer, they want to become a pilot.
Ana maono.
They have a vision.
Sema amina.
Just shout amen.
Kitabu cha Isaya,
The book of Isaiah.
Isaya 30 mstari wa 8.
The book of Isaiah 30 verse 8.
Nitasoma Isaya 30 mstari wa 8. Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele.
Unasikia vile Mungu anamwambia Isaya, haya andika sasa, andika neno hili katika kibao, mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja. Andika maono.
Write the vision.
Mungu anamwambia Isaya andike maono.
The Lord is telling Isaiah to write the vision that the Lord has given them.
Maono amepewa na Mungu, kile anaenda kufanya.
Whatever that they are going to the people should read it.
Watu wasome, watu wakipita, Mungu atakapokuja kutimiza wasiseme hawakujua.
The people when they pass, when the Lord will come to fulfill it, they will not say that they did not know about it.
Kwa hivyo niseme hivi, labda ulikuwa na maono tayari, wengine mlishaandika chini, lakini hujui yatatimia lini.
So let me say this. Maybe you had vision and wrote it, some of you wrote it down, but you don't know when it will come to fulfillment.
Wengine mpaka unataka kurarua hicho kitabu ama maono unataka kurarua.
Some of you you want to tear down the vision.
Kuna watu wameandika vitu chini.
There are people who have written things down while the year was starting.
Mwaka ukianza kuna vitu waliandika kabla mwezi wa 5, nataka Mungu unifanyie hivi.
There are things that they started before the fifth month. I want the Lord to do this to me.
Ikifika mwezi wa 8, Mungu umenifanyie hivi.
When it gets to the 8th month, Lord, you have done this to me.
Kufika Disemba, Mungu umenifanyie hivi.
Coming to December, Lord, you have done this to me.
Ndio maono nazungumzia.
That is the vision we are talking about.
Huyo ni Mungu aliyekupatia ufahamu, lakini kile haukufanya labda sasa ni kuyaombea kwa mzigo.
This is the Lord that gave you that understanding. But what you did is this. Is to pray for
Maana Mungu amesema mpaka majira Yatakapokuja kwa ushuhuda hata milele.
because the Lord has said, even the When the seasons will come, it will be a testimony, even forever.
Kile Mungu atafanya kwenye hayo maono ni ushuhuda wa kuendelea.
Whatever that the Lord in the it is a testimony that continues.
Naomba Mungu akubariki baraka za permanent, akupatie majibu ya permanent, atimize maono yako kwa utendaji wa permanent.
I pray that the Lord will bless you the permanent blessing, that He may give you permanent that may fulfill with the power of permanent.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Akasema hayo maono yatakuwa ni ushuhuda.
And that vision will be a testimony.
Wakati Mungu amejibu maono yako yanakuwa ushuhuda.
The Lord it becomes a testimony.
Ushuhuda ni nini?
What is a testimony?
Ni kumpa Mungu utukufu.
It is to give the Lord all the glory.
Ushuhuda ni nini?
What is a testimony?
Ni kutangaza ukuu wa Mungu, ni kumheshimisha Mungu, ni kumwonyesha Mungu vile alivyo mkuu, kwamba kama sio yeye haingetendeka.
It is to declare the goodness of God. It is to honor our God. It is to show God how mighty He is. Because why that is, it will I pray that to the people have written and to the people of people are going to their vision.
Naomba leo wale walioandika na mwenye ataandika, mwenye ataandika leo maono yake Bwana akayatimize.
The Lord is going to fulfill.
Natangaza yatimie.
Pray it may be fulfilled.
Mungu atimize maono yako.
The Lord fulfill your vision.
Kuna watu hawajanielewa.
There are people who have not understood me.
Umewahi jua ya kwamba kwa nini ulipata akili ya kuandika wale watu na wadai,
Have you ever known that? Why did you get the mind of writing down a vision? The people that you have debts, you wrote them in a notebook.
ukaandika kwa notebook, ukipiga hesabu ile pesa?
When you calculate that amount, why did you write?
Kwa nini uliandika? Kwa sababu
It is because
ulikuwa na maono
you had a vision
kabla hujakutanishwa na hao watu,
before you meeting with the people that you may do business with them for whatever that will bring income to you.
ufanye biashara na wao kwa kile kitakuletea income. Nini ilifanya?
What happened?
Maono ulionayo, unataka kuwa mtu fulani, unataka kufanya mambo fulani kwa familia, unataka kufanya mambo fulani kanisani.
The vision that you had, you want to become a certain person. You want to do certain things in the family. You want to do certain things in the church.
Hata kuna watu wanasema Mungu kinibariki.
Even the people say, when you bless me, Lord, this servant that is announcing every day about a computer and is praying for the barren people, they get children.
Huyu mtumishi anatangaza kompyuta kila siku, kompyuta, na anaombea matasa wanazaa, walemavu wanapona.
The lame gets healed.
Mungu usinipatie pesa nipeleke hata kompyuta 10 mara moja.
Lord, just give me money that I may take 10 computers at once.
Hey, hayo ni maono.
That is a vision.
Na kwenye maono huwa Mungu anakuja.
And that vision, the Lord always comes.
Mahali popote kuna maono, lazima Mungu atakuja.
Whenever there is a vision, the Lord will always come.
Anakuja yatimize, anakuja kuyadhibitisha, anakuja kuyakamilisha.
He always comes to fulfill the vision. He always comes to verify the vision. He always comes to accomplish the vision.
Naomba katika jina la Bwana, kwenye majira haya Mungu atimize maono yako.
I pray that in this season, the Lord fulfill your vision.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kwa hivyo ni makosa ukiwa unaishi hauna maono.
So it is very wrong while you are living and you don't have a vision.
Ni makosa kuishi bila maono.
It is very wrong to live without a vision.
Ni makosa.
It is very wrong, very wrong, very wrong.
Ni makosa. Ni makosa. Maandiko yanasemaje?
What is the Bible saying?
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Without a vision, people perish.
Watu huacha kujizuia.
People stop denying themselves.
Maono yatakupatia, yatakuwekea mipaka ya kutembea, mipaka ya kuongea.
The visions will set boundaries for you. They set boundaries for you in speaking.
Utakuwa na mipaka.
You will have boundaries.
Hautaongea bora kuongea.
You will not just speak because you are speaking. No.
Hautatembea bora kutembea.
You will not just walk because you are walking.
Maana una kitu cha thamani umebeba ambacho unamngojea Mungu.
Because you have something that you carry. Something that you are waiting upon the Lord.
Huwezi ngoja Mungu bila chochote.
You cannot wait upon the Lord without anything, nothing.
Hapana.
No.
Wakati Musa anamwambia Mungu, Mungu hatutaondoka hapa, uwepo wako usipoenda na sisi hatutaenda.
While Moses was telling the Lord, Lord, we will not come if your presence will not go with us, we will not go.
Alikuwa anamaanisha, umenipa maono ya kwenda Kanani, umenifanya kuwa na maono kuwa mchungaji.
What he meant is this: you have given me a vision to go to Canaan. You have given me a vision to become a pastor.
Kama utatembea na mimi sitaenda.
If you will not walk with me, I will not go.
Maana alijua Mungu wa mbinguni ni mtimiza maono.
Because he knew the Lord of God is a God who fulfills.
Akienda bila Mungu hatafaulu.
When he goes before the Lord, he will not prosper.
Akitembea bila Mungu hatafika.
If you walk without the Lord, you will not get there.
Sikia Methali 29:18.
Listen to the book of Proverbs 29:18.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule ashikae sheria. Neno heri linamaanisha amebarikiwa anayeshika neno la Mungu.
The person that are blessed, the one that has hold fast.
Hebu tusomee yako msomaji.
Nasoma Mithali 29.
Hiyo mic hapana. Hebu tumie wengine iko hapo. Haitoi sauti mzuri. Hiyo mic.
Spirit gani lakini?
Mithali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Msizimege mic kwa mixer please. Msizime mic kwa mixer. Zimia mic juu ya mic. Yes, twende doctor.
Methali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Asante. Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Without vision, people perish.
Lakini amebarikiwa ashikae sheria.
But blessed is the person who declare that, Lord, today I will write my vision.
Sema Baba, leo nitaandika maono. Hebu niseme hivi.
Let me say this.
Wakati mtu anataka kujenga,
When a person wants to build a house,
lazima uwe na picha
you must have a picture of a house that you want to build.
ya hiyo nyumba unataka. Lazima uwe na picha
You have to have a picture of it in your own mind.
kwa akili yako. Na hiyo picha, hiyo nyumba ndio maono.
And that picture of that house, it is that vision.
Architect akija kuchora, wakati anachora ile nyumba, we si mchoraji.
When the architects come to draw the house, when he's drawing that house, you are not a drawer.
Lakini cha ajabu ni kwamba utamsaidia.
What amazes me is that there is a place that you give them idea.
Kuna mahali utamsaidia idea. Utamwambia hapana, nataka master bedroom hiyo pande.
You tell them, no, I want a master bedroom to be on this side.
Nataka store iwe pande.
I want the store to be on this side.
Nataka bedroom ya wageni iwe pande.
I want the bedroom to be on this side.
Nataka bedroom ya watoto iwe pande.
I want to my children to be, because you're the person who has the vision of the house that you want.
Kwa sababu wewe ndio una maono ya ile nyumba unataka. Yeye hana.
Does not have the vision.
Asante. Ameshachora.
He has already drawn the house, but you can still change.
Lakini unaweza zihamisha. Huo ni mchoro huo.
That is just a picture.
Na hata kama utabadilisha room, utabadilisha milango.
If you not change the room, you will change the doors.
Ona hizo room, bedroom hapo ni mbili.
Look at the bedroom, they have two bedrooms.
Ona sitting room mbili ni kubwa, imechukua space kubwa sana.
Look at the way the sitting room is spacious. It has taken a very big space.
Kwa hivyo unaweza ibadilisha hiyo sitting room kukazaliwa ndani room nyingine.
So you can change that sitting room, and in it can be given another room.
Ona jikoni mahali imewekwa.
Look at where the kitchen is.
Wewe unaweza ibadilisha.
You can change the kitchen.
Ona dining mahali iko.
Look at where the dining is.
Unaweza ibadilisha.
You can change it because you're the person who has the vision.
Maana wewe ndio una maono. Huyu anaweza akachora kama yeye, lakini mwenye nyumba lazima.
This person can draw as a person, but the owner of the house, you have to do it.
Wakati unataka gari, lazima uwe na maono aina ya gari unataka, ya rangi gani,
When you want to have a car, you have to have a picture of the type of car you want to drive. What color of the car you want.
ya rangi gani,
What color of the car you want to drive.
ya cc ngapi ngapi, 1500, 25 cc ama 26.
Of what CC do you want to have? How many CCs do you want? 1500 cc, 25 cc maybe, or maybe 26 cc.
Wewe ndio utaamua.
You are the one who will decide.
Ukienda kwa showroom watakuonyesha magari yale unataka na yenye hutaki.
When you go to a showroom, they will show you all kind of cars, the only kind of cars you want.
Wewe utachagua gari kulingana na maono.
You are the one to choose according to the vision.
Unataka jipu, utaenda kwa jipu.
Do you want a Jeep? You will go for a Jeep.
Unataka ile Lexus new model, utaenda kwa Lexus.
You want a Lexus? A new model, you'll go for it.
Utaenda, unataka hii van, utaenda kwa hiyo van.
You want a van? You will go for a van.
Wewe ndio utachagua.
You are the one who will choose.
Unataka double cabin, utaenda kwa double cabin.
You want a double cabin? You will go for a double cabin.
Unataka inaitwa muzo, ile ile mrefu, limousine. Unataka limousine, unataka limousine, utaambia hapa hakuna limousine, nataka limousine.
You want a limousine? You will tell them there is no limousine here.
Wewe ndio una maono ya gari.
I want you are the one who has a vision for the car.
Hey, naomba hivi, majira ya Mungu, kile kitakuonyesha kwamba unatembea kwenye majira ya Mungu ni vile vitu vinaongea ndani yako.
I pray that when the seasons of God are here, whatever that will show you you are walking the seasons of, it is the things that are speaking in you.
Unasikia kuwa na pesa, una pesa,
You feel you have money and you don't have money.
ndio hiyo.
That is the limousine.
Unataka limousine, utaenda hapo, maana hayo ndio maono.
You want a limousine? You will go there. Because those are the vision.
Kwa hivyo ukisikia unasikia kutafuta shamba na hauna pesa, lakini unasikia mzigo wa shamba, wewe nenda tafuta, hata kama hutanunua saa hiyo, lakini kwa sababu umechukua hatua na umetembea, umeangalia mashamba yale umesikia nauzwa, alafu ukirudi andika chini, mwambie Mungu, nataka shamba, nataka eka 10, nataka eka 5, nataka eka 2 ya kujenga boma.
So when you want, you are looking for a plot and you don't have money, but you have a burden to get a shamba, just go and look for it. Even if you will not buy that time, because you have taken a step and you have walked, you have looked for the shamba that people say, and when you come, just write down and tell the Lord, I want a shamba, I want 10 acres, I want 5 acres, I want 2 acres of building a house.
Na ndio maana mimi nikasema kwenye uwanja kujenga kanisa la Nairobi tunaanza na 10 million.
And that's why I say, in the plot that will build a church, we are starting with 10 million.
10 million.
10 million is our estimated budget.
Sina pesa, Lakini mbingu naitumikii na pesa.
I don't But the heavens I serve as money.
Mimi sijui ni njia gani Mungu atatumia alete pesa, lakini kile najua, shamba ama plot ya kujenga kanisa la Nairobi, tukianza mahali pa kuanzia tutaanza na 10 million.
I don't know what way the Lord will but what I know is that the plot to build the church of Nairobi, when we start, where we are going to start, we will start with 10 million.
Maana ni maono niko nayo.
Because it is the vision that I have.
Alimwambia Isaya, andika mpaka majira yake yatakapofika kutimia.
He told Isaiah, when his season comes, it come for it to be fulfilled.
Kumbe kuna majira ya kuandika na kuna majira ya kutimiza.
And so there is a season and there's a season to be fulfilled.
Kuna majira ya kuandika, kuna majira ya kutimiza.
There is a season to write.
Na kuombea katika jina la Bwana.
I pray for you that anyone that has written may the Lord fulfill it.
Yote uliandika maono chini, Mungu ayatimize katika jina la Bwana. Mungu atimize maono yako.
May the Lord fulfill it.
Na wale washaandika, na tangazo ukaandike, Wailluminati wakatandikwe, madevil worship wakatandikwe, roho za kichawi wakatandikwe.
The people have I declare that you may and the people have the spirit of witchcraft, power, fire.
Sema power, sema fire, sema haleluya.
Hallelujah.
Uliza mtu umeandika maono?
Ask somebody, have you written your vision?
Muulize umeandika?
Ask them, have you written your vision?
Muulize umeandika?
Have you written your vision?
Wengine wameandika,
Some have written their visions and they have closed the book and the print.
amefunga akaomba, akaona haijatimia,
They have seen it has not come to fulfillment.
akaamua kutupa.
And they decided to throw the vision away.
Hebu angalia Daniel, kama haingelikuwa imeandikwa watakaa miaka 70, na baada ya miaka 70 watatoka Babylon.
Just look at Daniel. If it was not written that they will stay for 70 years, and after 70 years, they will come out of Babylon.
Daniel hangefunga 21 days.
Daniel would not fast for 21 days.
Kilichomsukuma aombe siku 21
Whatever pushed him to pray for 21 days,
ni kwa sababu ilikuwa imeandikwa watakaa miaka 70, baada ya miaka 70 watarudi Babylon, watarudi Jerusalem.
it is because it was written, they will stay for 70 years. And after 70 years, they will go back to Jerusalem.
Watatoka Babylon warudi Jerusalem.
They will come out of Babylon and they will go to Jerusalem.
Sasa imepita miaka 70 wangali kwenye utumwa.
It has passed 70 years. They are still in slavery.
Ni kwa sababu alikuwa anasoma vitu viliandikwa.
It is because they were reading the things that were written.
Ina maana kama ingeandikwa chini wangeendelea kukaa.
It means if it was not written down, they will continue living in Babylon.
Usiyatupe maono yako.
Do not throw away your vision.
Usiyatupe maono.
Do not throw your vision.
Unakaa unajisikia ni kama una gari na hauna gari.
You feel like you have a car, you don't have a car.
Unajisikia una ndoa na hujaolewa, hujaoa.
You feel like you have a marriage and you're not married.
Ni majira yako.
That is your season.
Kile unahitaji ni kuinua kiwango cha maombi, kuinua kiwango cha kumtafuta Bwana.
Whatever you need, it is increase the level of prayer. To increase the level of looking for the Lord.
Alimwambia Isaya, andika mpaka itakapotimia na iwe ushuhuda.
He told Isaiah, write it down until the time comes for it to be fulfilled, to become a testimony.
Unasikia umejenga boma au na hata plot, ni majira yako.
You feel you want to build a house or maybe a plot. It is your season.
Unasikia ni kama hivi karibuni utapanda ndege na hata passport hauna.
You feel like just you will take an you don't have even a passport.
Ni majira yako, majira ya Mungu kutimiza kile amekusudia.
It is your season. When the seasons of God fulfill whatever you have promised, just write it down.
Andika chini, andika chini.
Write it down.
Umeenda kanisani, mtumishi wa Mungu anasema na kuona katika ulimwengu wa roho ukiwa airport, na kuona katika ulimwengu wa roho ukiwa umepanda ndege, naona katika ulimwengu wa roho una collect rent kwa wapangaji.
You have gone to church and servant of God says, I saw you in the realms of the spirit while you're in the airport. I see in the realms of the spirit. You are flying with an airplane. I see in the realms of the spirit. You are collecting rent to your tenants.
Usianze kusema mimi
Do not start asking yourself, I am Mwakuzugwa.
Mwakuzugwa sina mbele, Mwakuzugwa sina nyuma,
I don't have anything. Mwakuzugwa, I don't have anything.
nitaenda wapi?
Where will I go?
Nyumba atajenga wapi?
Where will I build that house?
Ni Mungu wa mbinguni amefika kwenye majira yake.
It is the Lord of heaven that has get to your season.
Ndio maana vitu vinaongea.
And that's why things are speaking in you.
Unashangaa, unakutanisha na watu wakubwa, aidha wa kiserikali, watu tofauti, watu kutarajia, na vitu vile wanaongea na wewe ni vitu vikubwa sana.
You are wondering. You are being connected with very prominent people. Maybe people from the government, different people. People that you did not expect. And the thing that they are speaking to you, they are very big things.
Yawezekana wao wasifanye, lakini Mungu anakuonyesha kwamba kuna majira anakuja, utakuwa hicho chenye wanasema.
It could be maybe they but the Lord is showing you that their season that is coming, that you will become what they want to be.
Mungu atakufanya kile wanasema saizi.
The Lord will become to do what the Lord will take you to that place.
Mungu atakuketisha hapo. Sema amina.
Shout amen.
Ushawahi na mtu kitu alafu akapotea?
Has there any promise been made to you and then that person disappears?
Anapotea.
The person just disappears.
Unataka na kujua
You just need to know.
ni majira, ni maono ama si maono?
It is the season. It is the vision. Or maybe not the vision.
Kama ni maono, andika chini.
If it is the vision, just write it down.
Andika.
Write it down.
Andika.
Write it down.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, natangaza kwa damu ya mwana kondoo, nipe nguvu ya kuandika maono yangu.
Declare that, Father, in the mighty name of Jesus, I declare in the mighty blood of the Lamb, give me the power to write down my vision.
Mimi ni mtu mkuu, mtu wa kutegemewa, mtu wa kimataifa.
I am just a big person, a person that I'm dependent on, a person of the nation.
Mimi ni mtu wa maana katika jina la Yesu.
I am a very meaningful person in the mighty name of Jesus.
Sema Baba, watoto wangu ni wabarikiwa, ni watu wakuu, watakuwa taifa kubwa.
Declare that, Father, my children are blessed. They are very big people. They will become a big nation.
Sema Baba, kwenye maombi ya 40 days, maono yangu yazaliwe, yazaliwe, yazaliwe.
Declare that, Father, in the prayers of 40 days, visions will be born. My vision be born. Vision come to pass.
Sema haleluya
In the name of Jesus. Hallelujah.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Ni makosa sana
It is very wrong
kuishi bila maono, hata ya kuwa na baiskeli.
to live without a vision, even to own a bicycle.
Hapana, hapana.
No, no.
Hata kuwa na wheelbarrow hauna.
Even having a wheelbarrow, you don't have that vision.
Hapana.
No.
Mungu anatembea na watu wenye maono.
The Lord walks with people who have vision.
Yusufu alitembea na Mungu kwa sababu alikuwa na maono, na maono aliyokuwa ndani ya Yusufu yalimzuia kufanya dhambi, maana alijua akitenda dhambi amepoteza maono, akajizuia asifanye dhambi.
Joseph walked with the Lord because he had a vision. And the vision that went in Joseph, it stopped him from because he knew when he has lost his vision. And that's why he stopped himself, that he may not see.
Maono yatakuzuia kuwa na marafiki wengi, maana sio kila mtu unacheka naye anakupenda.
Vision will stop you from having many friends. Because it is not everyone that you're laughing with loves you.
Wengine ni wanafiki, wanakuleta karibu wakumalize,
Some of them are bad friends. They are bringing close to you that they may kill you.
wanakuleta karibu wajue maono yako, alafu wakuovertake.
They are bringing you closer. So that they may know your vision. And then they may overtake you.
Kuwa ready kutembea na Mungu, lakini upoteze marafiki ambao ni marafiki wanafiki.
Just be ready to walk with the Lord, and so that you may lose friends, that they may lose bad friends.
Watu wenye maono wanajua kuongea.
People with vision, they always know how to talk.
Lazima upime maneno yako, lazima uchague nani unamshirikisha.
You have to weigh your words. You have to choose whatever you're talking to.
Sio kila mtu unamwelezea ndoto yenye umeota atakuombea mema.
Not everyone you're supposed to tell the dream that you they will be they pray for.
Mwingine ataomba kinyume, atakuombea kinyume, atakuombea yaharibike.
Some of them will pray against. They will pray against. They will pray for your things to go back.
Chagua watu wa maana na kuombea leo huwa na watu wa maana, na kuombea leo ukutane na watu wa maana, na kuombea leo tembea na watu wa maana, omba na watu wa maana, ongea na watu wa maana.
Choose very important. I am praying for you today. You may have important people. I pray for you today. You may meet with important people. I pray for you today. Walk with important people. Important people.
Sema haleluya.
Important people. Shout hallelujah.
Sio kila mtu utamwambia unaolewa atafurahia.
Not everyone that will tell them you're getting married, they will be happy.
Mwingine atafura kama batamzinga, atafura kama batamzinga,
Some of them, they will get mad. They will get mad as a male duck.
ataanza kuongea vibaya.
They will start speaking bad words.
Mimi nakumbuka wakati tukichumbiana na mke wangu, kuna watu waliniketisha vikao mpaka usiku wa manane
I remember while I was courting my wife, there are people who sat me down at even during the night hours.
niachane na mchumba wangu.
They told me that I should do away with my.
Yaani imagine, mpaka nimelipa mahari, wananifuata mpaka usiku.
I have paid the dowry, and they follow me even during the night.
Ya mwisho kabisa niliketishwa na pastor mwingine
The last thing, another pastor sat me down and some of the leaders, and they told me, you have decided so.
na viongozi wengine, wakaniambia, yani hivi umeamua hata kama umelipa mahari, si hesabu tu ni kama imepotea.
Even if you pay the dowry, just count it as a loss.
Lakini kabla sijakuwa na hawajajua maono yangu ya kwamba nataka kuoa fulani, hawakuwa na vita na mimi.
But before they knew my vision, that I want to marry a certain person, they did not have battles.
Lakini siku ile walijua maono, mimi naoa fulani, naoa Agnes Mzigani Mkanyika, shida ikakuja.
But the day they knew my vision, that I am marrying a person, I am marrying Agnes Njangi Mkanyika, and that is where the problems started.
Kwa wakati umeandika maono, kumbuka ya kwamba kuna wale watatokea kupinga, lakini kupinga kwao kwenye majira ya Mungu hawatazuia.
So the time that you have reached the vision, remember that there are people that will appear to stop you. But for them to stop you in the seasons of the Lord, they will not stop you.
Kile Mungu amepanga lazima kitatimia katika jina la Yesu.
They will not stop whatever it will come in the mighty name.
Hawatapinga.
They will not stop you.
Hata wale wanasimama, wanaenda baharini, wanaenda makaburini, wanasema nisihubiri, ndio watu watapona kupona, watu wataokoka sana, watu watainuliwa sana.
Even to the ones they are going to the grave. They are saying that is when people, they will get saved. They will be uplifted.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Alafu Mungu kuwanyamazisha akaniambia hivi,
And for the Lord to make them to keep quiet.
usifanye pre-wedding.
Do not have a pre-wedding.
Ushawaisikia mtu ameoa na harusi bila kufanya pre-wedding?
Have you ever seen somebody marrying and without a pre-wedding?
Kama uliwahi sikia, kwa neema ya Mungu mimi ni mmoja wao.
If you've ever had that, by the grace of God, I am among them.
Si kufanya pre-wedding.
I did not have any pre-wedding.
Hata ile mnasema sindikiza. Leo ni Jumapili, wekeni kikapu hapa, toeni kile mko nacho.
Even the people that are saying contribute, today is on Sunday, give whatever you have for the wedding.
Haikukuwa.
It did not happen because it was the seasons of God.
Kwa sababu ni majira ya Mungu. Mungu alipatia watu mzigo.
The Lord gave people He prepared people.
Aliandaa watu. Maana Mungu akikubariki anatumiaga watu.
Because when the Lord He uses people.
Mungu akikuheshimisha anatumiaga watu.
When the Lord honors you, He uses people.
Kwenye majira ya Mungu anaandaa watu kwa sababu yako.
In the seasons of God, He prepares people because I pray may He prepare people because of you.
Naomba Bwana aandae watu kwa ajili yako. Aandae watu kwa ajili yako.
May He prepare people because of you.
Sema fire.
Fire!
Na ndio unaona wakati Karanja alikuwa anaoa.
And that's why you see why Karanja was getting married.
Sasa nimekuwa mchungaji, nimekuwa kuja hapa kanisani.
Right now,
Alikuwa anaoa Ann Karanja.
while Karanja was getting married to Anne,
Kulikuja kina Sanballat na Tobia kama wakati wangu pia.
the Sanballat and Tobiah came. Even like during my time, they said Apostle Karanja does not have a job,
Wakasema Apostle, sasa Karanja hana kazi. Huyu mchumba wake hana kazi.
and the spouse does not have a job.
Nikawaambia kitu kimoja.
And I told them one thing.
Kwa sababu ni majira ya Karanja kuoa
Because it is the seasons of Karanja to get married.
na Ann kuolewa, lazima wataoana.
And it is season for Anne, they will get married.
Wana kazi, hawana kazi, ni majira ya Mungu.
They have a job, they don't have a job. It is the seasons of God.
Elisha aliambia watu, hamutaona mvua, hamutaona mawingu, wala hamtaona upepo.
And Elisha told the people, you will not see the rain, you will not see the clouds, and you will not see the wind.
Sometimes kuna vitu Mungu anafanya bila kuonyesha dalili ya kufanya, lakini anafanya kama Mungu.
Sometimes there are things that the Lord does without showing the signs of it. But he does he may know there is God who is able.
Wajue ni Mungu anayeweza. Akamwambia kesho mtakunywa maji.
And he told them, tomorrow you will drink water.
Akamwambia andaeni mahandaki.
And he told them, prepare everything.
Elisha akamwambia tengeneza mahandaki.
And they told them to prepare everything.
Watu wakaandaa mahandaki.
And people prepared everything they needed.
Mahandaki maji yakatokelezea.
And then the water came.
Mahandaki yakajaa maji.
And the tanks were full of water.
Watu wakanywa, wanyama wakanywa.
And people drank water. And the animals drank water.
Ulikuwa ni msimu wa kiangazi.
It was the season of drought.
Hawakuona mawingu.
They did not see the cloud.
Mvua ina dalili zake.
And the rain has its season.
Mvua ina harufu yake.
The rain has its own smell.
Iko na harufu.
It has the smell.
Utasikia harufu ya mvua.
You will hear the smell of the rain.
Mvua ina upepo wake.
The rain has its own wind.
Lakini hawakuona hiyo.
But they did not see that sign.
Ilikuwa ni majira ya Mungu.
It was the seasons of the Lord.
Watu wanywa maji.
So people will drink water.
Nasema hivi, kwenye maono yako umuone Mungu.
I say this, in your vision, may you see the Lord.
Umuone Mungu.
May you see the Lord.
Umuone Mungu.
May you see the Lord.
Yaani imagine watu wanakaa kikao.
Just imagine people are having a when they done with the meeting,
Wakimaliza, mimi nampigia pasta, namwambia hello sweetheart, nimetoka kwa kikao saizi.
I call pastor and tell them, sweetheart, I'm from a meeting.
Hivi wamesema hivi, wamesema vile.
They have said this and they've said that.
Na wamesema usimwambie kama unataka kumwacha.
And they have said, do not tell her.
Wakiondoka tu, nimechukua simu.
When they have gone away, I have taken my phone.
Bora nimeona wamefika 100 meter.
So long as I've seen them, they are 100 meters.
Na hata ndio wale naona wanatokomea wanaenda.
I see them, they are disappearing, going.
Wanasema hati tusioone.
They are saying that we should not get married.
Maono yako siyaonee aibu.
May you not feel ashamed of your vision.
Sema sitaonea aibu.
Just declare that we not have shame.
Kumbe shetani alikuwa anaona ya kwamba Nairobi kuna kanisa na linahitaji niwe na Pastor Agnes Nairobi.
But the enemy was seeing that night in Nairobi there is a church. But it needed that I should have Pastor Agnes.
Sema lazima maono yangu yazaliwe.
Declare that my vision will be born.
Lazima yatazaliwa.
My vision will.
Vijana mko hapa, kile ukipitia, Mungu aliruhusu tupitie tukusaidie.
Young men that you're here, whatever that you're going through, the Lord allowed us to go through it so that we may help you.
Aliruhusu tupitie tukusaidie.
He allowed us to go through it that we may help you.
Maana tulikuwa tumeandika ifikapo 2012 mwezi wa 8 tarehe 10, tarehe 4, Pastor, mwezi wa 8 tarehe 4, mwezi wa 8 tarehe 4 itakuwa ni harusi.
Because we had written down when it gets to 2012, on August, 4th of August, it will be our wedding.
Na watu wamepambana na vikao.
And people have had meetings.
Pambana na vikao.
They have had several meetings.
Mungu atatimiza maono.
The Lord is going to fulfill the vision.
Hey, aliyetenda kwetu atatenda kwako.
The one who did it to us will do it.
Atafanya katika jina la Yesu.
He's going to do it in the mighty name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Ebu amina kubwa ya sauti.
Shout a big amen.
Amina kubwa.
Shout a big amen.
Kwa hivyo Bruno, maono uko nayo yatatimia.
So Bruno, the vision that you have, they are going to be fulfilled.
Tena mmeondoa yale maono Suzi uko nayo yanatimia.
The vision that you have, they are going to be fulfilled.
Kumbe walikuwa wanaona tukiwa studio kwenye ulimwengu wa roho, wanaona tukiwa tunapiga picha.
They were seeing us in studio in the realms of the spirit. We were having photos.
Walikuwa wameshaona tayari vile tumemachisha.
They had already seen the way we have matched.
Wameshaona tayari.
Have already seen it.
Lakini maono yaliyoandikwa,
But the vision that were written down, and the king said, whatever that has been written is written.
mfalme akasema kilichoandikwa kimeandikwa, hakitafutwa.
It will never whatever the Lord over your life, they will not write it.
Kile Mungu ameandika juu ya maisha yako hawatafuta. Hakuna atakayefuta.
No one will write whatever that has been written for the witch
Kilichoandikwa hakifutwi. Cha waganga kinaweza futwa, lakini cha mbinguni hakitafutwa.
has written for Shout hallelujah.
Sema haleluya. Yeremia akasema dhambi ya Yuda
And Jeremiah said, the sin of Judah, it is written over the sand in a pen,
imeandikwa juu ya mchanga kwa kalamu ya chuma. Kwa kalamu ya chuma.
in a pen, in an ionic pen,
Kwa kalamu ya chuma.
in an iron pen.
Wakati Yesu amekuja duniani,
While Jesus came to the world,
wakashika mwanamke akiwa anafanya dhambi.
and they got a lady while he was doing, he was sinning.
Walishika watu wawili, mwanaume na mwanamke.
They caught two people, a male and a female.
Lakini kwa sababu ya roho ya wivu, roho ya uonevu, wakaacha mwanaume wakaleta mwanamke.
But because of the spirit of envy, the spirit of envy, they left the man and they took the lady.
Wakasema, mwalimu, tumewakuta haya wakiwa Florida hao.
And they say, teacher, we have found them sinning. They were sinning.
Hao walikuwa Florida.
They were sinning.
Sasa ilisemekana tukiwapata Florida hao
And it was said, when we found anyone sinning, they should be beaten with stone.
wapigwa na mawe wauawe. Yesu hakuwauliza mwanaume ako wapi.
Jesus did not ask them, where is the man?
Alinama chini akaandika juu ya mchanga.
He just bowed down and he wrote on the sand.
Alipoandika juu ya mchanga, aliposimama akawauliza, mwenye hajawahi fanya dhambi ya uzinzi achukue jiwe alitupe wa kwanza.
And when he wrote on the sand, when he got up and he asked them, whoever who has never sinned, let them take a stone and throw it.
Maandiko anasema walianza kuondoka mmoja mmoja, mkubwa kwa mdogo, maana ilikuwa imeandikwa wakati wa Yeremia, dhambi ya Yuda imeandikwa.
And the scripture says, they started going one by one, the big and the little, because it was written during the time of Jeremiah, the sin of Judah, it is written.
Maana Yeremia alikuwa anamuona Yesu katika ulimwengu wa roho, atakapokuja ataiandika dhambi ya Yuda juu ya mchanga, ataisoma dhambi ya Yuda juu ya mchanga.
Because Jeremiah was seeing Jesus in the realms of the spirit, when he would come, he will write the sin of Judah over the sand. He will read the sin of Judah on the sand.
Watu wakaondoka.
And people left.
Mimi natangaza chochote ambacho Mungu aliandika uwe ulipozaliwa kwa tumbo la mama yako lazima kitimie katika jina la Bwana.
I declare anything that the Lord wrote born in your in the name of Jesus.
Chochote Mungu alipanga, mahali alipanga utafika, iwe ni kibiashara, iwe ni kimasomo, iwe ni kifamilia, iwe ni katika ndoa, hakuna mwanadamu atazuia, hakuna mganga atazuia, hakuna shetani atazuia.
Anything that the Lord where he planned that eat in your school, eat in your family, eat in your marriage. There is no one who will stop stop No demon.
Mungu atatimiza kwa majina ya Bwana, lazima itatimia.
God is going to the season of God. It will come to pass.
Sema haleluya, sema haleluya.
Shout hallelujah! Shout hallelujah!
Hey, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Ninahisi kuna watu leo
I feel that there are people today that the heavens is giving them vision.
ambaye mbingu inawapatia maono katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kuna watu mbingu inawapa maono.
There are people that the heavens is giving them vision.
Sema wa kwanza ni mimi.
Declare that you are the first one.
Sema wa kwanza ni mimi.
That you are the first one.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Declare that, Father, in the mighty name of Jesus,
uliyeziumba mbingu na nchi, natangaza na kukiri mimi ni mbarikiwa
the Lord who created the heavens and the earth, I declare and decree that I am a blessed person in the mighty name of the Lord.
katika jina la Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sikia hii.
Listen to this.
Kwenye kila majira,
In every season,
iwe ni ya Mungu ama ni yako,
be it the seasons of God or it's your season, there is the price.
kuna fidia majira. Kuna fidia.
There is the pay. You will receive the pay.
Fidia ni malipo.
It is the payment that you receive.
Fidia ni mtu aliyepoteza kitu
It is a person that lost something and they are paid back.
analipwa. Fidia ni mtu amenyang'anywa kitu analipwa.
It is something that has been snatched away from it and they are paying you back.
Fidia ni mtu amenyanyaswa anapewa malipo yake.
It is person that they have taken away from you and they are giving you your pay.
Fidia ni mtu amepeana kitu na kikapotea, wanamlipa kingine, anapewa fidia.
It is a person that has given something to person and then the thing got lost and they are paying it. They are paying, they are paying.
Yesu ametupea fidia dhambi, amekuja kama fidia.
Jesus has paid for us this our sin. He has come for a Has a payback.
Kwenye kila majira yana fidia yake.
In every season, it has their pay.
Kitabu cha Mambo ya Walawi,
In the book of Leviticus,
hebu tusome Kutoka 21:19.
let us read Exodus 21 verse 29.
Kutoka 21 mstari wa 29 unasema
19. 21:19.
21:19, atakapoinuka tena na kuenda nje kwa kutegemea fimbo, ndipo hapo yule aliyempiga ataachwa, ila atamlipa kwa ajili ya hayo majira yake yaliyompotea, naye atamuuguza hata apone kabisa.
Naam. Asante. Mungu akamwambia Musa, kama mtu amepatikana amepiga jirani yake,
And the Lord told Moses, if anyone has been found fighting the neighbor, he has fought them and the person is not dead.
amempiga na hakukufa, yule mtu akiamuka kutoka kwenye kupigwa
When that person gets up from being beaten,
kwa muda aliokaa chini na hajakufa,
in the time that he sat down and he has not died,
basi ataenda na huyo mtu atalipwa
they will go, and that person will have to be paid for the time that he was taking care of the wound.
ule muda amekaa chini akiuguza ugonjwa, akiuguza majeraha yenye amepigwa, lazima atalipwa.
He was taking care of the wound that he got from the fight. He has to be paid back.
Kwenye kila majira kuna malipo yake.
In every season there is the payback.
Mungu akamwambia atamlipa kwa kumpotezea muda, na akasema atamgharamikia matibabu mpaka apone.
And the Lord said he is going to pay it back. And he said he is going to pay to take care of the
Sasa kuna watu wanaweza kuja katika maisha yetu wakatupotezea majira.
There are people that will come in our life and they will waste our seasons.
Majira yenye amepoteza.
The season that they have wasted.
Majira ni muda.
The season is the time that they have wasted while they were down.
Ule muda amepoteza akiwa chini, zile shughuli angefanya sasa hajazifanya.
The thing that you will have done. Right now they have not done.
Ile biashara angefanya, ile kazi angefanya, huyu mtu angelikuwa ameoa, angelikuwa ameolewa, sasa ni mgonjwa.
The business that you will have done. The work that you have done. The person will be married. He will have been married. Right now the Lord
Mungu akasema lazima atalipwa.
is going to be paid back.
Na mimi nasema ulipo majira yako, Mungu akupatie malipo majira yako.
And I say, may you be paid back your season. Give your payback of your season.
Kuna watu wanachelewesha watu kupata kazi, kulipiwa mahari, wengine kuolewa, wengine kupata watoto, wengine kupata kazi.
People that are delaying to get a job, to pay a dowry, some to get married, some to have children, some to get a job.
Mungu amesema aliyekuchelewesha lazima atalipa.
The Lord has said, the one who delayed you, they will have to pay the back.
Natangaza watalipa.
I pray they will pay back.
Ninaamuru watalipa.
I declare they will pay back.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sikia.
Listen.
Wanaweza lipa kwa kutoa pesa,
They can pay it back by just giving money.
na wanaweza lipa Mungu kuwageuzia matatizo umepitia yanakuwa yao.
And they can pay back by the Lord changing the problem that you want. It becomes their problem.
Mungu anageuza number plate.
The Lord changes the number plate.
Vile umeteseka, vile umeng'ang'ana, vile umechelewa kulipia mahari, hata watoto wao watachelewa kulipia mahari.
How you have suffered, how you have struggled, how you have been delayed, even their children will delay to pay down.
Wakati unalipiwa wao wanachelewa, wakati unaolewa wao hawataolewa wala hawataoa.
The time they are delaying, while you're getting married, they will not marry. They will not marry.
Maana Mungu analipa.
Because delay always pays.
Yawezekana wakapigwa, yawezekana wakagonjeka, maana wanalipwa.
It could be maybe they could could be maybe they could get because they are getting paid their payback.
Aya, watu hawajanielewa, watu hawajanielewa.
People have not understood.
Kuna watu wanatumia watu kwa faida zao.
There are people that are using people in their own benefit.
Anatumia nyota yako, anatumia bidii, anatajirika.
They are using your star. They are using your power. They are getting rich.
Anatumia anga yako, anatumia handwriting yako, anatumia bidii, anatumia idea zako, anakupotezea majira.
They are using your realm. They are using your handwriting. They are using your ability. They are using your idea. They are wasting you.
Bwana amesema unafaa kulipwa, unafaa kulipwa, unafaa malipo.
The Lord has said, you are supposed to get the money. You are supposed to pay back. You are supposed to get the I declare the payback.
Natangaza malipo, natangaza malipo, natangaza malipo.
I declare payback. I declare your payment.
Malipo haya sio mimi nimesema, ni Bwana amesema.
Payment. Not the one who the Lord who people who you are delayed to get married, delayed
Waliosababisha ukachelewa kuolewa, ukachelewa kuoa, uchelewe kupata kazi, Bwana amesema lazima watalipa, lazima watalipa.
to get the same. They have to pay. They have to pay back.
Machozi uliolia watalia na wao, watalia zaidi, watateseka zaidi.
Tears that you cry, they have to cry. They have to cry more. They will suffer How you have they will get sick more.
Vile umegonjeka, watagonjeka zaidi. Vile umedharauliwa, wadharauliwe zaidi.
How you're being despised, despised more.
Sema haleluya.
Shout hallelujah. Oh,
Hiyo si imani ya watu wanataka majira ya Mungu. Oh. Oh. Natangaza usiku wa leo, wale wanafaa kuandikiwa cheki za pesa, mbingu itumane cheki.
declare that tonight the one supposed to be given a check, may the heavens send that check.
Wale wanafaa kupata barua za kazi, mbingu itumane barua.
The one supposed to get the Lord may the people supposed to have the profit, receive the capital.
Wale wanafaa mtaji wa biashara, pokea mtaji wa biashara. Wale wanafaa kulipwa magari, pokea magari.
The people to receive capital.
Wale wanafaa kulipwa mashamba, pokea mashamba.
The people to have land, receive your
Wale wanafaa kulipwa ndoa, natangaza ndoa.
one supposed to receive your yeah.
Ayayayayaya. Sisikii watu wanapokea Bwana.
People receive.
Ayayayayaya.
Yeah.
Hey. Oh. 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 Sema ayayayayaya. Tingisha wawili watatu waambie ni malipo, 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 malipo.
It is the payback time.
Leta mkono, malipo, malipo dota, malipo, malipo. Mungu atakulipa. Vile una interpret hapo utalipwa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Vile unaimba hapo utalipwa.
In the name of Jesus.
Tingisha mtu mwambie ni malipo, ni malipo, ni malipo.
Malipo, malipo, malipo. Oh, Jesus name.
Sema jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu utingisha tena, shika mikono miwili, mwambie malipo, malipo, malipo.
Tell them it's a payback time.
Kama. Shika mikono miwili wewe utalipwa kidogo.
Touch your neighbor and tell them you'll be paid back.
Shika namna. Malipo, malipo.
Malipo, malipo.
Malipo, malipo dota, utalipwa katika jina la Yesu, utalipwa. Tingisha namna hiyo, malipo.
And tell them it's payback time.
Sema malipo hayo. Tingisha, mwambie malipo, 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 malipo.
You will be paid for whatever you've done.
Tingisha kabisa.
In the name of Jesus, the payback time. In the name of
Wale waliochelewesha title deed ya shamba yenu isitoke, kuna malipo.
the people who have delayed your title did not there is payment.
Wale walisababisha ukachelewa kumaliza shule, ukachelewa kumaliza masomo, kuna watu walicheleweshwa majira yao.
The people who made that you delayed to finish school, you delayed to do your people, their season.
Wakati alitakana kuwa college, ako high school.
The time that they're supposed to be college, they're in high school.
Wakati alitakana kuwa high school, ako primary.
The time they're supposed to be in high school, they're in primary.
Wakati alitakana kuwa university, ako college.
The time they're supposed to be in college. Oh, I declare in the name of Jesus.
Nimetangaza kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ametangaza malipo kwenye kila majira, yana malipo yake.
The Lord has declared payment in every season. Has a payment.
Malipo ya wateule, malipo ya wana wa Mungu, malipo ya kanisa la Bwana, malipo ya watakatifu.
The payment of the payment of the children of God, the payment of the church, payment of the holy.
Natangaza malipo.
I declare payment.
Wapendwa, kuna malipo katika jina la Yesu.
And there is payment in the name of Jesus.
Kwenye maombi ya 40 days kuna watu wanalipwa,
In the prayers of 40 days, there are people who are getting their pay.
kuna watu watalipwa.
There are people who will be paid.
Maandiko anasema hivi, na malipo yao yatawakujia vichwani mwao, nitawalipa kwa vichwa vyao.
The scripture is saying this, and their payment will come over their heads. I will pay them over their heads.
Malipo, sema malipo.
The payment. Let's declare payment.
Malipo yao yatakuja vichwani mwao.
Their payments will come over their heads.
Sema vichwani mwao, katika jina la Yesu,
Will come over their heads. In the mighty name of Jesus.
kwa damu ya mwana kondoo.
In the mighty blood of the Lamb.
Sema Baba, mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu.
Declare that, Lord, I am a blessed person. In the mighty name of Jesus, I am a nation that is blessed by the Lord.
Mimi ni taifa lililobarikiwa na Bwana kwa damu ya mwana kondoo.
In the mighty blood of the Lamb.
Sema kwa majira ya Bwana nitalipwa katika jina la Yesu.
Declare that in the seasons of God, I will be paid. In the name of Jesus.
Adui apenda asipende, nitalipwa.
Whether the enemy likes it or not, I will receive my payments.
Sema malipo,
Declare payments.
sema malipo.
Declare payments.
Sema Baba,
Declare the Father, in the mighty name of the Lord, mighty name of Jesus of Nazareth who lives, I will be paid by you.
katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nitalipwa na wewe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus, mighty name of Jesus of Nazareth.
Tusome Ayubu 42
Let us read in the book of Job 42.
uone vile Mungu analipaga
Look at how the Lord pays
watu waliokucheleweshea majira.
the people who have denied your season.
42 mstari wake wa 7.
Ayubu 42 mstari wa 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa nyinyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
8. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mujisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Mstari wa 9. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Mungu anawalipa wote walionena mabaya juu yako.
The Lord is paying for everyone who spoke bad things against you.
Hata waliokuchafulia jina, Mungu anawalipa.
The ones who dirtified your name, the Lord is going to pay them back.
Waliochafua jina la ndoa yako, chafua familia.
The one who has dirtified the name of your marriage, he has dirtified your family.
Hey. Ay, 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 ay. Hey. Oh, oh. Kuwa ready kuwalipia bili hospitali.
Be ready to pay their hospital bill.
Kuwa ready kuwalipia.
Be ready to pay their hospital bill.
Kuwa ready kuwalipia.
Be ready to pay their
Natangaza utawapelekea matunda kwa hospitali.
hospital.
Utawapelekea ribena, ribena, ribena.
You will take ribena, ribena, ribena.
Utapeleka ribena.
You take ribena, ribena.
Malipo ya Bwana juu ya hao.
The payment of God over them.
Sema fire.
Shout fire.
Bwana amesema atawalipa sawa na upumbavu wao.
The Lord has said he will pay to them according to their foolishness.
Bukelu. Bukelu kabisa. Sema bukelu kabisa.
Kelu.
Sema tu bukelu.
Kelu.
Rudia tena kwa sauti.
Mkelu.
Sema makelu kabisa.
Kelu kabisa.
Alafu kafanya research makelu. Sema tena makelu kabisa.
And go and do a research. Just declare Makelu.
Alafu kafanya research maana makelu.
Go and do a research. What is the meaning of Makelu?
Yoeli 3:7.
The book of Joel 3 verse 7.
Yoeli 3:7.
The book of Joel chapter 3 verse 7.
Tusomee msomaji.
Nitasoma. Tazameni, nitawaamsha. Nitarudia tena mstari wa 7. Tazameni, nitawaamsha wapatoke mahali mlipowauza, nami nitawarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe.
Hey. Mahali walikuuza, mahali waliuza ndoa yako, waliuza nyota yako, waliuza boma ya kwenu, waliuza biashara, Mungu amesema atakutoa.
Where they sold you, where they sold your marriage, where they sold your star, where they sold your family, where they sold your business. The Lord has said he's taking you out.
Na akikutoa, wale waliokuweka hapo watalipwa na Bwana.
When he takes you out, the ones who push will pay. The Lord will pay.
Natangaza malipo.
I declare payment.
Sema fire.
Fire.
Tunaachilia malipo.
Declaring payment.
Sema malipo.
Amen.
Sema malipo.
Amen.
Power.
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 Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Sema amina.
Declare amen.
Nimeona Mungu akilipa Bwana. Hey.
I've seen the Lord paying people back.
Nimeona Mungu akilipa.
I've seen the Lord paying people back.
Nimeona Mungu akilipa.
I have seen the Lord paying.
Ninaona mtu katika ulimwengu wa roho, watu wakija kukuomba msamaha.
I have seen somebody in the realm of people coming to ask for forgiveness.
Kuna watu wanakuomba msamaha.
There are people who ask for forgiveness.
Wengine watatumia watu, wataogopa kukuface macho kwa macho,
Some of them will use people. They will fear to face you. They will be afraid to face you eye by to eye, eye to eye, face to face.
macho kwa macho, uso kwa uso. Wataogopa, watatumia watu.
They will be afraid, but they will use people.
We jua tu ni malipo.
Just know that is the payment.
Jua tu malipo yameanza.
Payment has started.
Wameanza kulipwa.
They have started the paying.
Waliofanya ukapoteza uchumba, waliofanya ukwame kimasomo, waliofanya uchelewe kuolewa, waliofanya wazazi wakafilisika.
The ones who made you to lose relationship. The one who made you to the one who the one who made your parents to bankrupt.
Kuna watu walifanya wazazi wetu wakafilisika, mali zikaisha.
And people who made their parents to go bankrupt, their property went away.
Wazazi walikuwa na pesa, target ilikuwa ni watoto.
The parents had a lot of money. The target was the children.
Walijua kwa pesa babako mtasoma, kwa pesa babako mtenda mbali.
They knew because of the money of the parents, with the money of the parents, they go far.
Waliona nyota za uongozi, waliona uongozi, waliona madaktari, waliona marubani, mainjinia, wakaenda mbio.
They saw the star of leadership. They saw leadership. They saw doctors in you. They saw pilots, engineers in you. And they went ahead.
Waliona profesa, Waliona profesa, waliona rubani wa ndege, waliona watu wakuu sana, waliona lawyer, wakaona hakimu, wakaenda mbio, wakaharibu mali ya baba, wakaenda mbio, wakasambaratisha biashara, wakafuta baba kazi, wakafuta mama yenu kazi, wakafuta brother yako kazi.
They saw professors. They saw professors. They saw pilots. They saw very prominent people. They saw lawyers in you. They saw judges in you. And they went against you. And they destroyed the property of your father. They went very fast. And they destroyed your business. They sacked your father from their work. They sacked your mother from their work. They sacked your brother from their work.
Bwana ametangaza malipo, amesema anawatoa mahali mliweko, mnatolewa, na wao watalipwa kwa vichwa vyao, vichwa vyao, vichwa vyao, vichwa vyao.
The Lord has declared payment. He has said he's taking back where you were kept. And then they will be paid over their heads, over their heads, over their heads, over their heads.
Sema power.
No power.
Ukisikia Biblia inataja kichwa,
When you hear the Bible mentioning about the head, just know the head sound for the leadership, for leadership.
namba 1, kichwa kinasimamia leadership, uongozi. Kama ni viongozi, uongozi utaondoka kwao.
If you are a leader, the leadership will go away from them.
Uongozi kwa makampuni,
Our leadership, you are a leader of a company, you are a leader of the government, you are a leader of in the politics, a leader in your family.
uongozi wa kiserikali, uongozi wa kisiasa, uongozi wa kifamilia. Ukisikia kichwa kinasimamia uwerevu.
When you hear the head being mentioned, it stands for the braveness.
Ule uwerevu walitumia kuwamaliza, Mungu atabadilisha.
The braveness that they used to kill you. The Lord is going to change it.
Kile waliweka juu yenu kibaya ndicho Mungu atawawekea, ndicho watavalishwa.
Whatever that they put over your head, that is what the Lord will bless to them. That is what the Lord will crown them.
Ukisikia Mungu ametaja kichwa,
When you hear the Lord mentioning about the head, it represents leadership, the spirit of leading.
inasimamia utawala. Roho ya utawala inaondoka.
It goes away from them.
Ukisikia Mungu ametaja kichwa, inasimamia ushindi, inasimamia heshima, inasimamia madaraka.
When you hear the Lord mentioning the head, it represents victory, it represents honor, it represents authority.
Mungu anaondoa vyeo walivyo navyo, zile kazi wako nazo, vyeo vyenye wako navyo, Mungu anaondoa.
The Lord takes it away. The power that they have, the job that they have, the promotion that they have, the Lord will take it away from them.
Chochote kizuri wako nacho, Mungu anaondoa.
Anything good that they have, the Lord will take it away.
Vile mabaya waliweka kwenu, Mungu anawawekea.
The bad thing that they kept to you, the Lord will put it to them.
Natangaza wavalisho hao, wavalisho hao, majira ya Bwana analeta malipo.
I declare this, that it may be the seasons of the Lord. He is bringing the payment.
Mungu analipa.
The Lord is paying people back.
Kuna watu watalipwa uchungu, wengine watalipwa raha.
The people will be paid pain. They will be paid joy.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Wengine itabidi Mungu awaondolee miguu ndio waache kwenda kwa waganga.
Some of them, the Lord will have to take away their leg so that they may stop going to the witch doctors.
Itabidi Mungu aondoe miguu.
The Lord will have to take away their legs.
Wengine itabidi Mungu aondoe macho, wasijue stage ya kwenda kwa waganga, wasijue boda boda mali zinakuaga.
The Lord will have to take away their eyes. They will not have the not to go to the they will not know where the border border.
Sema amina. Wengine itabidi aondoe masikio, wasisikie.
Amen. Some of them will have the ears to have to so that they may not hear.
Mungu anawafanya viziwi, wasijue kutumia simu.
The Lord is going to make them deaf, that they may not know how to use their phones.
Sema amina.
Shout amen.
Wengine itabidi Mungu awafunge kula vyakula fulani.
Some of them, the Lord will have to stop them from taking certain food.
Wengine itabidi Mungu awafunge hata kukojoa.
Some of them will stop going to release themselves.
Wafungwa kabisa. Wafungwa kukojoa, wasikunywe maji, maana wanalipwa.
They will not go to the that they may not because the Lord is paying them back.
Watafungwa kwenda haja, watafungwa mikojo hao.
They will be bounded. They will stop you going.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Malipo. Hey.
In big time.
Itabidi wengine walazwe wakati unajenga.
Some of them will have to be admitted when you are building.
Watalazwa wakati unaamsha nyumba, wakati unaolewa, wakati unaenda Ulaya, wako hospitali.
They will have to be admitted while you are building your house, while you are getting married, while you are going to America. They are in the hospitals.
Na hapo ndipo unapanda ndege.
And that is when you're taking that aeroplane.
Mungu amesema atalipa.
The Lord has said he's going to pay you back.
Ambia mtu Mungu atalipa, usiwe na wasiwasi.
The Lord will pay you back.
Hey.
Don't worry.
Ambia Mungu atalipa. Patie mtu high five.
Tell them the Lord will pay you back.
Mungu atalipa.
The Lord will pay you back.
Pokea pasta, Mungu atalipa.
The Lord will pay you back.
Pokea, patia mtu, Mungu atalipa.
Receive, give them a high five. Tell them the Lord will pay you back.
Hata wale wanakaa vikao kinyume chako, Mungu atalipa.
Even to the ones who against them, the Lord will pay them back.
Wanaokuendea kichini chini watalipwa.
The ones who are going, the Lord will pay you back.
Wanaokuongea mabaya, wanakutafuta makosa, hawaoni uzuri wako, Mungu atalipa.
The ones are speaking back to you and looking for they don't see your the Lord will pay them back.
Kuna watu hatu wabebe kwa mgongo, hawana shukurani.
There are people, even if you can't them, they don't have thanksgiving.
Hata ukatoa mwili wako ukachomwa na moto kwa sababu yao, hawana shukurani.
Even if you give your whole body because of them, they don't have thanks.
Hata ukajikata kidole kwa sababu unawapenda, hawana shukurani.
Even if you cut yourself because they will not give you.
Watalipwa.
You'll be paid back.
Bwana amesema watalipwa.
The Lord has said they'll pay you.
Kuna watu uliwasaidia, walipofaulu wakakuwa na mjinga, Wakaona una akili, wakaona wao ndio werevu, watalipwa.
There are people who will help. When they prosper, they saw you And they say you did not have and so they will be paid.
Sema amina.
Shout amen.
Wale wanaua watu wanaenda kwa waganga kumaliza familia zingine, kumaliza watoto wenzao, wasiendelee, wasifanikiwe, wasiwe na ndoa, wasiolewe, wasizae.
The ones who are killing, they are going to the witch doctor to finish other families, destroy they may not do, they may not they may not have money, they may not get married, they may not have.
Bwana amesema watalipwa.
The Lord has said he's going to pay them.
Natangaza malipo.
I declare payment.
Sema haleluya kubwa.
Shout a big hallelujah.
Hebu ruka nione kama uko tayari Mungu kulipa. Nataka kuomba na watu.
Stand up if you are ready for the Lord to pay you back.
Hey, hebu piga makofi nione.
Appreciate the Lord with the hands of applause.
Sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Yesu ni fimbo. Sema amina.
Shout amen.
Watalipwa.
They will be paid back.
Watalipwa.
They will be paid back.
Yesu utalipa Bwana.
You will pay back, Lord.
Mungu atalipa.
The Lord will pay you back.
Mungu atalipa.
The Lord will pay back.
Yoeli 3:4.
The book of Joel chapter 3 verse 7.
Inasema, naam, na ninyi ni kitu gani kwangu, enyi Tiro na Sidoni na nchi zote za Filisti?
It says,
Je, mtanirudishia malipo au mtanitendea neno lolote? Upesi na kwa haraka nitawarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe.
Haraka. Haraka sana.
very fast.
Nani anaweza kumlipa Mungu?
Who can pay the Lord?
Nani?
Who is that?
Yesu ni fimbo.